Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa nafasi hii na Jumapili hii nzuri, Jumapili ambayo ni ya Pasaka, ambao Kristo ameshafufuka, hayuko kaburini tena. Tunashukuru, tuna celebrate ya kwamba yeye yu hai mchana wa leo. Nashukuru wapendwa kuwaletea neno la asubuhi ya leo na mchana wa leo ambao ni siku ambayo Mungu ametupatia ya kipekee, na niko mzima, niko na Yesu. Nataka tuombe ili tuanze. Mfalme mwema, na kushukuru ninaponena neno lako, naomba kuhuishwa na wewe. Naomba Bwana neno hili linapofikia watu wako mahali popote ambapo utawafikia, pia Mungu uwazungumzie. Kwa Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Nashukuru tumekuwa kama kanisa tuko katika msimu wa kuzungumzia Roho Mtakatifu, na nashukuru kwamba yule aliyekuwa mtangulizi wangu ambaye ni Reverend Kimingi aliweza kutanguliza vizuri. Siku ya leo nataka kuzungumzia mambo machache tu kwa sababu ni mengi, lakini baadaye pengine nitakuja kuyazungumzia mengine kuhusu Roho Mtakatifu na kazi ambayo wanaoifanya ndani yetu. The work of the Holy Spirit in us, kazi ya Roho Mtakatifu ndani yetu. That's the message and the title message today, and I believe that the Lord shall speak to us in the mighty name of our Lord Jesus. Kaa tayari katika jina la Yesu Kristo kupokea neno hili. Kama kuna msimu na kuna wakati ambao tunahitaji Roho Mtakatifu, ni wakati huu. Kama kuna kipindi ambacho tunahitaji Roho Mtakatifu, ni wakati kama huu ambao tuko katika janga hili la corona. Maana Biblia inasema kwamba Roho Mtakatifu ni msaidizi. Na kama kuna wakati ambao tunahitaji usaidizi, wapendwa, ni kipindi kama hiki ambacho ni kingumu na ni kizito katika jina la Yesu Kristo. Na kwa hivyo Roho wa Bwana amenipea neno hili niweze kuzungumzia mambo machache kwa wakati huu, lakini baadaye nitakuja kuzungumzia mengine ambayo ni the work of the Holy Spirit. Kazi yake ni ipi? Na kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu ni anatusaidia katika kutuhuisha na hope, ile tumaini. He helps us to overwhelm us with hope. Anatuhuisha, anatufunika, anatufanya tunakuwa na tumaini. Kama kuna wakati, kama vile ambavyo nimesema, tunahitaji tumaini, ni wakati kama huu ambapo mambo ni mazito, mambo ni magumu, mambo yamekaa kinyume na vile ambavyo tulitarajia na tungetaka yakuwe. Lakini kile ambacho kitakachofanya tusimame, wapendwa, ni kuwa na tumaini. Na yule tu ambaye anaweza tupa tumaini ni Roho Mtakatifu wa Mungu. Biblia inasema katika Warumi, nisome kitabu cha kwanza ambacho tutakachosoma mchana wa leo, Warumi 15 mstari wake wa 13. Nisome kwa lugha ya Kiingereza, inasema kwamba I pray that God, the source of hope, will fill you completely with joy and peace because you trust in him. Then you will overflow with confident hope through the power of the Holy Spirit. Huyu ni Paulo ambaye anazungumza neno hili na anawaombea wapendwa hawa katika Romans. Na anasema kwamba ninawaombea kwa Mungu ambaye he is the source of hope. Yeye ndiye tumaini ama ndiye chemichemi ya tumaini. Na anasema katika mstari huu wa mwisho kwamba then you will overflow with confident hope through the power of the Holy Spirit. Ya kwamba mtaweza kufunikwa, mtaweza kuoverflow, mtaweza kuwa na ile tumaini ambayo itakuwa nyingi juu yenu, na haitakuja tu hivyo bure, lakini itakuja kupitia Roho Mtakatifu. Kwa hivyo kazi moja ya Roho Mtakatifu, wapendwa, ni kutufanya tu overflow, tuweze kufurikwa na tumaini. Na tunahitaji tumaini wakati huu wapendwa, ya kwamba mabiashara yako chini, ya kwamba makazi yako chini, ya kwamba tuko katika ile lockdown mnajua, lakini wakati kama huu tunahitaji yule ambaye atakutupa tumaini.
Yule ambaye atatupea kuendelea na maisha. Wapendwa, si wakati wetu wa kufa moyo, si wakati wetu wa kuinua mikono yetu juu na kusema kwamba sasa itakuwa namna gani. Ni wakati wa kumtegemea huyu Roho Mtakatifu ambaye anatupa tumaini. Nakumbuka wakati mmoja ambapo tuko katika msimu wa Easter, Yesu Kristo alipokuwa katika Getsemane akiomba, na alikuwa ako katika hali ambayo ilikuwa ni ngumu, alikuwa anaona kama sasa ni mwisho wake, lakini nashukuru Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye alimshukia na kumpa nguvu ya kwamba hata kama ilikuwa ni uzito, ilikuwa ni ngumu, hata kama ilikuwa ni wakati ambapo kulikuwa wengine wote wamemuondokea, ako peke yake, that overflow ya tumaini haikutoka ndani yake. Naomba iwe hivyo katika maisha yako wapendwa, katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba hata katika wakati kama huu ambao kuna uzito, tutamani Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye ni msaidizi wetu aweze kutupea that overflow, tuweze kujawa, tuweze kufunikwa na ile ambayo inaitwa tumaini katika maisha yetu. Napendezwa na neno hili sana ya kwamba Mungu mwenyewe anajua kuna wakati ambao tunahitaji hili tumaini. Mungu mwenyewe anafahamu na anajua, na ndipo akatupa huu msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu ili atusaidie wakati kama huu, kipindi kama hiki, wakati kama huu mgumu na mzito, wakati kama huu ambao maisha yanaonekana kama ni kinyume na vile ambavyo tungetarajia. Lakini wapendwa, katika jina la Yesu Kristo, there is hope. Kunalo tumaini siku hii ya leo ambaye kupitia Roho Mtakatifu tutakaoipata katika jina la Yesu Kristo. So jambo la kwanza ni hilo ya kwamba Roho Mtakatifu anatusaidia kuwa na ile overflow ya utumaini katika jina la Yesu. Si tumaini tu, but the overflow. Ile tunapozungumzia overflow ni ile ambayo imejaa na hata imefurika, imemwagika. Na hiyo ndio ambayo tumeahidiwa na Roho Mtakatifu ambaye ako ndani yetu, tukimtumainia ya kwamba atafanya hiyo kazi katika jina la Yesu Kristo. Jambo la pili, point number 2, ambayo ni kazi ya Roho Mtakatifu, he is the advocate. Yeye ndiye wakili wetu. He is the helper. Yeye ndiye msaidizi wetu. Mambo ambayo sisi hatuyajui, mambo ambayo hatuyafahamu, mambo ambayo hatuyaelewi, anatusaidia kuelewa. Haleluya. Tunapozungumzia kuhusu wakili, ni yule ambaye anaofahamu ya kile wewe haufahamu. Tunajua kwamba tuna mawakili ambao wanaenda kuturepresent katika makoti, pengine kama wakati ambao kuna kesi yoyote, maana wana ule ufahamu. Na wanapoenda katika mbele ya judge, kuna vile ambavyo anavyojua kuzungumza kuliko vile wewe ambavyo pengine ungeweza kujitetea. Na hivyo ndivyo ambavyo ilivyo hata katika kazi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, maandiko yanasema kwamba he is the advocate. Yeye ndiye ambaye ni wakili wetu. Tunahitaji wakili wapendwa, katika wakati kama huu, katika maisha haya ya ulimwengu huu, tunahitaji an advocate. Tujue ya kwamba tunaye mshtaki ambaye ni shetani, ambaye kila wakati anatuandama, anaenda kinyume na vile ambavyo tunavyotaka. Hata wakati ambapo tumelala, yeye bado hajalala, ako katika kazini kutuandama katika maisha yetu. Lakini tunahitaji Roho Mtakatifu, na hiyo ndiyo moja ya kazi ya Roho Mtakatifu, ya kwamba anatutetea as an advocate. Yeye ni msaidizi katika jina la Yesu Kristo. Tunamhitaji huyu msaidizi, tunahitaji usaidizi wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu wapendwa, katika jina la Yesu Kristo. John chapter 14, Yohana 14 mstari wake wa 16, Biblia inazungumzia hiyo kazi ambayo ni ya Roho Mtakatifu kama an advocate. Lakini wacha nianze 14 and verse 16, then tutasoma hiyo nyingine katika jina la Yesu Kristo. Mstari wake wa 16 inasema namna gani? Let me read. And I will ask the Father, and he will give you another advocate who will never leave you and he will never forsake you. Let me read it again. And I will ask the Father. Nitamuuliza Baba, naye he will give you another advocate. Atawapea wakili mwingine, atawapea mtetezi mwingine. Biblia inasema, na huyu Kristo ndiye alikuwa anazungumzia ya kwamba nitaenda kwa Baba. Ukianza hapo juu kuna yale maneno ambayo Yesu Kristo alivyosema, aliyokuwa amenena, lakini anawahakikishia wanafunzi, anawahakikishia kanisa hili la kwanza ya kwamba nitaenda kwa Baba na nitamuuliza huyu Baba ya kwamba atupatie, atupe an advocate. So kazi ya Roho Mtakatifu is an advocate. Mambo ambayo hatujui, mambo ambayo hatufahamu, mambo ambayo hatuelewi, Yeye anatufahamisha katika jina la Yesu Kristo. Mpendwa, usife moyo mahali popote ulipo. Tamani tu kujawa na Roho Mtakatifu ili akutetee, ili mambo ambayo hayofahamu akufahamishe katika jina la Yesu Kristo. Yeye ni mtetezi wetu. Biblia hiyo tu katika hiyo kitabu cha Yohana 14 na mstari wake ni wa 26 inasema kwamba but when the Father sends the advocate as my representative, that is the Holy Spirit, he will teach you everything and he will remind you of everything I have told you. Ya kwamba but when the Father sends the advocate as my representative, ya kwamba wakati Baba atakapotuma Roho Mtakatifu kama mtetezi, kama an advocate, kama msaidizi, ili awafahamishe, ambaye ni Roho Mtakatifu, ili awafahamishe, ili awakumbushe, ili awawezeshe katika jina la Yesu Kristo. Tunahitaji Roho Mtakatifu wapendwa, katika msimu kama huu, katika kipindi kama hiki, tunahitaji mambo ambayo ni asiri Mungu kutufahamisha, na hatuwezi kutufahamisha kama hatuna Roho Mtakatifu. Tunahitaji Roho wa Mungu ambaye ni msaidizi wetu katika jina la Yesu Kristo. Jambo la tatu ambalo linafanyika na kazi ya Roho Mtakatifu ni kwamba he gives us freedom. Anatupa ile ushindi, the freedom. We need the freedom. Hatustahili kukaa kama tumefungwa katika jina la Yesu Kristo. Hatustahili kukaa katika kifungo katika maisha yetu. Tunastahili kukaa kama watu ambao wamefunguliwa. Tunastahili kukaa na uhuru katika maisha yetu. Lakini shetani kila wakati ametufunga, ametushika, anatuonyesha kwamba hatuwezi kufaulu, hatuwezi kwenda mbele. Hivyo sivyo ambavyo inavyostahili. We need to have that freedom in your life, in your family, in the mighty name of Jesus. Kwa lolote lile ambalo unalolifanya, unastahili kulifanya ukiwa na uhuru katika jina la Yesu. Wewe ambao umefungwa na mambo ya dunia, wewe ambao umefungwa na maisha haya ambayo ni ya dunia, ulimwengu huu, unastahili kuwa na uhuru katika jina la Yesu Kristo. Maana kazi moja ya Roho Mtakatifu ambao alikuja kuitekeleza ni kutupa huo ushindi na that freedom. Biblia inasema katika 2 Corinthians chapter 3 and verse 17, for the Lord is the Spirit, and wherever the Spirit is, there is freedom. Biblia inasema kwamba Bwana Mungu mwenyewe yeye ni Roho, na mahali popote Roho alipo kuna uhuru. There is freedom. Hallelujah. Mpendwa katika jina la Yesu Kristo, unaye Mungu ndani yako. Kama unaye Mungu ndani yako, basi kuna Roho aliye ndani yako ambaye ni Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye Mungu mwenyewe ni Roho, na mahali Roho alipo, maandiko yanasema ya kwamba hapo kuna uhuru. Naomba uhuru uwe ndani yako katika jina la Yesu. Wewe ambao umefungwa na mambo ya ulimwengu huu, wewe ambao umefungwa na mambo ya dunia hii, kuwa huru katika jina la Yesu Kristo. Jambo la mwisho katika mafundisho ya siku ya leo ni the fourth point ni kwamba he gives us power to be witnesses of Christ. Anatupa nguvu ya kuweza kueneza habari hii. Katika Acts chapter 1 verse 8 inasema kwamba wakati Roho atakapowajia atawapa nguvu kuhubiri katika Yerusalemu na maeneo mengine katika jina la Yesu Kristo. Crusade hatufanyi wakati huu wapendwa. Tulikuwa tumepanga hata katika kanisa letu na mipangilio kuwa na macrusades, sasa hazifanyiki. Je, watu watafikiwa namna gani? Ni kupitia usaidizi wa Roho Mtakatifu ambaye atatusaidia mahali tulipo kueneza habari hii njema katika jina la Yesu Kristo. Watu wasiende jehanamu kama kweli tuna Roho Mtakatifu ambaye ako ndani yetu, anatusaidia kufikia wale ambao wanaopotea katika jina la Yesu. Naomba neema hii ya kuwa na Roho Mtakatifu ishuke ndani yetu hata kama tuko manyumbani. Biblia inasema kwamba tuamini na utamani huyu Roho Mtakatifu na atakuja juu yako. Nataka kuombea katika jina la Yesu Kristo ili upokee mambo hayo katika jina la Yesu kwa wakati huu, na najua kwamba tutapokuwa tukiendelea mengi Mungu atakuzungumzia. Mfalme mwema, katika jina la Yesu naombea Bwana ambaye anasikiza, ambaye ananiona mahali popote alipo, ya kwamba Bwana atapokea neno hili katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba mfalme mwema Roho Mtakatifu atakuwa juu yake na atakuwa msaidizi, atakuwa kumsaidia kwa mambo mengi ambayo tumezungumza na mengine ambayo tutakayozungumza na mengine ambayo atazidi kutufunulia katika jina la Yesu. Naliachilia neno lako Bwana ya kwamba litakuwa na nguvu na uwezo kwa watu wako. Naombea hata nchi yetu, Naombea wote Mungu wa mbinguni ambao wanapitia katika hali ngumu wakati huu, ya kwamba Mungu na Baba utakuwa mwema kwao. Naombea hata yule ambaye angetaka wokovu. Naomba kwamba Bwana mahali alipo na anaweza tamani wokovu, Mungu naomba kwamba ombi ambalo atakaloliomba ya kwamba litaweza kumfanya kujua na kufahamu na atapokea uzima wa milele. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Mungu wetu awabariki sana, awatende mema wapendwa wenzetu. Tuzidi kusimama na kazi hii ya Bwana, tuzidi kufanya mapenzi ya Bwana katika msimu huu. Kanisa zimefungwa, lakini bado roho zetu ndilo kanisa la Bwana. Tusikubali roho zetu zifungwe na zishikwe na shetani. Hebu tuwe tumejisikia katika Kristo Yesu. Barikiwe sana katika jina la Yesu. Amen.